Natumai u mzima mpenzi mfuatiliaji wa Uwanja wa Simulizi. Leo nakuletea kisa ambacho ni cha kweli kabisa ambacho kimemtokea ndugu yetu ambaye jina tutamtambua ndani ya simulizi hii. Simulizi inakwenda kwa jina la Jirani Yangu, na hii ni hatua yake ya kwanza. Ni miaka miwili imepita, nimehamia na ninaishi kwingine, lakini yale ya kule Goba nayakumbuka vema kana kwamba yametokea jana yake, na huenda mambo hayo nikayakumbuka hata milele, maana ni moja ya visa ambavyo vilinishangaza sana. Mwanzoni mwa mwaka 2020 mimi na familia yangu tulihamia Goba Kontena, eneo la Mashuka, tukitokea Mbezi Beach Makonde, kwa sababu ya kutafuta eneo kubwa zaidi kuweza kukidhi ukubwa wa familia yetu. Hapo Goba tukapata mahali pazuri, nyumba kubwa ya wastani, ambapo ndani yake tulikuwa tunakaa familia tatu, kila mmoja na mlango wake, japo tulikuwa tunaingilia na kutokea mlango mmoja mkubwa ulioshika korido. Mlango wa grill kwa nje kulikuwa na wapangaji wengine watatu kwa ujumla, ambao walikuwa wanaishi kwenye vyumba kimoja kimoja, yani single. Kwa sababu hiyo basi, humu ndani tulimokuwa tunaishi sisi pakawa panajulikana kwa jina nyumba kubwa. Nyumba zote hizi zilikuwa ndani ya uzio wenye geti moja ndogo na lingine kubwa ambalo kukaa kwangu kote hapo sikuwahi kuliona likifunguliwa lote, kwa sababu njia ilikuwa imebanwa na ujenzi mwingine, usingeweza kuingiza gari hapo, labda pikipiki na baiskeli, tena kwa kujibanabana. Uzuri hakukuwa na mtu mwenye usafiri wa gari. Kulikuwa na watu watatu wenye pikipiki tu. Mmoja ni bodaboda ambaye alikuwa akirejea usiku mzito nyumbani, mara kadhaa akija asubuhi kabisa pamekucha, saa 12 au saa 1. Wa pili alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anatumia pikipiki yake kwa ajili ya shughuli zake za dukani, na watatu alikuwa ni mimi mwenyewe. Nilikuwa natumia pikipiki kunipeleka na kunirejesha kazini. Wote tulikuwa tunapaki katika uwanja mdogo wa nyumba hii, lakini tofauti na wenzangu, pikipiki yangu ilikuwa imeharibika lock kwenye switch ya funguo, hivyo niliweza kuizima tu, lakini sikuwa na uwezo wa kuilock pikipiki. Swala hilo likawa linanipa mawazo sana juu ya kuibiwa usafiri wangu, kwani nilikuwa napaki karibu na geti dogo linaloingilia, na geti hilo halikuwa madhubuti kabisa, limetenguka kwa chini na bati lake la chuma limeshika kutu sana. Zaidi tulishakuwa na matukio mawili matatu ya wezi kuingia ndani kwa sababu ya ufupi wa uzio wetu. Wanaingia na nyie mpaka mfungue mlango hamwakuti. Wanaruka kama vyura kurukia upande wa pili kukimbilia korongoni, huku kuna giza totoro, hutaweza kuwafuata. Kwa sababu hiyo, mara kadhaa nilikuwa nikichungulia dirishani pale ninapohisi kuna jambo la kutia shaka, na hivyo mimi nilikuwa mgumu sana wa kupata usingizi nyakati za usiku. Jambo hili nililifanya vema, nisingesikia watu wakipita huko njiani. Ningesikia watu wakipita huko njiani, ama wakichota maji nje, ama wakienda maliwatoni, japo si kila mtu, lakini ilikuwa ni mara kwa mara. Baada ya mwezi kupita, maisha yakiwa ya kawaida tu, ndipo tukapata jirani mpya ambaye alihamia kwenye mlango unaofuata badala yangu. Alikuwa ni bwana mmoja mnene mweusi, tulikuja kumfahamu zaidi kwa jina la Bigi. Alikuwa mtu mwenye maneno machache, sauti yake nyembamba tofauti na mwili wake, na mkewe mfupi mwenye mwili wa kiasi, rangi yake maji ya kunde, pamoja na mtoto mmoja wa kiume ambaye kwa makadirio alikuwa kama darasa la 4 hivi au la 5. Nikaendelea kumfahamu zaidi Bigi baada ya kukutana naye mara kadhaa barabarani nikiwa narejea nyumbani, hivyo nikawa nalazimika kumpa lifti mpaka home. Katika wiki basi angalau tungekutana mara mbili au mara tatu. Hali hiyo ya kurudi nyumbani pamoja ikafanya wapangaji wenzangu kudhania mimi na huyu bwana ni marafiki kiasi kwamba Mara kadhaa wakawa wananiambia nimfikishie ujumbe kuhusu kulipia zamu za umeme au malipo ya maji, lakini ukweli ni kwamba mimi na wao watakuwa na tofauti sana. Zaidi mimi nilikuwa nakutana naye mara nyingi kuliko wao, lakini kukutana naye huko hakukufanya kukawa marafiki na huyu bwana. Angenisalimu na kisha angeketi kwenye pikipiki, asiongee neno lingine lolote mpaka tunafika. Ndivyo tulivyokuwa. Habari, asante, tukiagana. Nami sikuwa na tabu wala sikujali, watu hatufanani kama vidole vya mkononi. Siku zikaenda mpaka mwezi hivi, kama sijakosea, tangu wahamie pale. Nakumbuka baada ya mwezi huo kuisha, alikuja mwenye nyumba kusalimu. Bila shaka kuna mmoja wa wapangaji alikuwa anadaiwa kodi, maana mwenye nyumba alikuwa hapendi kutumia pesa kwa njia ya simu, anapendelea cash peke yake, yani mkononi. Na kwa kawaida yake akifika basi hutaka kusalimu kila mtu, atagonga kila mlango apate kuwajulia hali. Mimi binafsi nilikuwa namkwepa, maana huwa sipendi maneno yake mengi yasiyoisha, na pia tabia zake za kwanza kukuongelesha mambo ya wapangaji wengine ndio ilikuwa inanikera zaidi. Lakini siku hiyo sikuwa na namna ya kumkimbia, kwani alinikuta nje natazama pikipiki. Akanisalimu na kuniuliza habari za hapa na pale, kisha akaingia ndani ya nyumba kubwa kwenda kuwagongea wengine. Mwenye nyumba yetu kwa kabila alikuwa ni Msukuma, alikuwa hawezi kuongea taratibu. Akiongea upande wa pili, basi hata wewe wa ng'ambo utasikia, upende usipende, hana faragha. Hata kudai kwake kodi ndio hivyo hivyo, hata ukimvutia pembeni ni kujichosha tu. Alipogonga huko akatoka na kusimama barazani. Punde kidogo akatoka wamama wawili kumsalimu. Mama mmoja alikuwa ni mke wa yule jamaa wa dukani na mwingine alikuwa ni yule mke wa Bigi. Wanawake hawa wote walikuwa wamevalia kanga kifuani na kanga kiunoni kila mmoja. Na hapa ndo ikawa mara yangu ya pili kumuona mke wa Bigi tangu amehamia hapa. Siku ya kwanza ni ile walioingia na siku ya pili ndo ikawa hiyo. Sikuwahi kumuona kamwe hapo katikati, iwe weekend nikiwa na shida nyumbani au siku ya kazi nikibahatika kurejea na mumewe. Lakini zaidi, hii ndio ilikuwa siku yangu pekee niliyobahatika kumuona mwanamke huyo. Jua lilikuwa linawaka, kwani siku ile waliohamia ilikuwa ni majira ya usiku. Kwa kumtazama haraka haraka nikabaini ana makovu makubwa ya moto mgongoni mwake na kwenye mkono wake wa kuume. Lakini mbali na hilo, nikiendelea kuwa hapo, nikabaini mwanamke huyo ni bubu, hana uwezo wa kuongea. Nilimsikia mwenye nyumba akishangaa Kisukuma. Akamuuliza yule jirani wa muda mrefu, huyu hawezi kuongea? Yule mama jirani akanyanyua mabega kuashiria hata yeye hajui hayo. Yule mzee akaongea ongea pale haswa na yule jirani mwingine, kisha alipomaliza akanifuata na kuniuliza kama nimemuona na yule jirani nimemuona na yule jirani mpya, yani Bigi. Nikamwambia hapana, mara yangu ya mwisho kumuona ilikuwa ni siku mbili nyuma. Akanambia basi nikimuona nimwambie amtafute mwenye nyumba ampatie mkataba wake wa makazi, kwani yeye amejaribu kumtafuta kwa njia ya simu pasipo mafanikio. Ni mwezi sasa umepita, naishi kwa mkataba wa maneno tu, na sababu iliyomfanya akaniambia mimi ilikuwa ni jirani mwingine. Yule jirani mwingine alimwambia kuwa mimi ndio mtu ambaye nipo karibu na Bigi, na japo alimwambia mkewe, lakini hakuamini kama atakuwa amemwelewa au la. Baada ya hapo akaenda kuongea na wale wapangaji wanaokaa kwenye nyumba kwenye vyumba vimoja vimoja, kisha akaenda zake. Aliponiaga alinisihi nisisahau jambo lake, nami nikamwambia nitajitahidi. Ikaja kesho na kesho kutwa sikumuona Bigi. Ikapita mpaka wiki nzima nisimuone jamaa, kitu ambacho hakikuwa kawaida, yani nisimuone hata mara moja, na sijabadili ratiba wala njia. Nikajiaminisha kuwa huenda bwana huyo atakuwa amesafiri. Nilitamani kumuuliza mkewe, lakini ningeanzia wapi? Lakini ngoja, nikajiuliza kama mwanamke huyo alisikia hodi ya mwenye nyumba akatoka mpaka ndani kuja kuonana naye, ila hakuweza tu kuongea, inamaanisha alielewa alichoambiwa. Basi nikahitimisha kuwa atamwambia mumewe mambo yao wamalizane wenyewe. Siku hiyo usiku nikiwa nautafuta usingizi kitandani, muda mfupi tu baada ya kuzima TV, nikasikia kana kwamba kuna mtu nje. Majira ilikuwa kama saa 9 hivi usiku.
Nje kumetulia sana, na hasa nilikuwa na uwezo wa kusikia karibia kila kitu, kwani TV iliyokuwa inatoa sauti nilikwisha izima. Nikajongea taratibu dirishani kuchungulia. Sikutaka kupuuzia hisia zangu. Uzuri ama sijui ubaya, chumba changu cha kulalia kilikuwa na madirisha mawili. Moja lilikuwa linatazama kaskazini kulipo geti dogo na kibaraza cha nyumba kubwa ilikali, lingine lilikuwa linatazama mashariki lilipo tanki kubwa la maji ambalo halikuwa mbali sana na chemba. Huko mashariki ndiko kulikuwa na taa inayoning'inia kwenye ukuta. Kule kibarazani taa yake kubwa ilikuwa hafifu, haikuwa na maisha marefu kuzima. Kwa hiyo taa ya mashariki ndio ilikuwa inasaidia kumulika mpaka huku mbele kwenye geti dogo na kibaraza, japo kiuhafifu. Hivyo kwa kupitia madirisha haya nilikuwa na uwezo wa kuona engo mbili tofauti, kaskazini, mashariki mwa nyumba. Nilipotazama katika dirisha hili la kaskazini mwa nyumba, nikamwona kijana mmoja mfupi akiwa yupeku, amepachika kandambili zake mikononi, ananyata kuelekea magharibi mwa nyumba. Huko magharibi mwa nyumba kulikuwa na store mbili ambazo kuna wapangaji, hususan wale wa vyumba kimoja kimoja wanatumia kuwekea vitu vyao kama vile majiko na vyombo kadha wa kadha, kwa sababu vyumba vyao havitoshi kuhifadhi vitu vingi. Humo ndani si ajabu utakuta hata unga, mchele, mkaa, mafuta na kadhalika. Ukivuka store hizo ndipo unaenda kukutana na milango ya wapangaji hao, kila mlango ukiwa na grili yake iliyofungwa haswa kwa nyakati hizi za usiku, isipokuwa kile chumba ambacho kinakaliwa na yule bodaboda. Chumba hicho huwa kinabaki na grili wazi, maana haijulikani yule jamaa atarejea majira gani. Mkewe alikuwa anafanya hivyo ili kumruhusu mumewe kuingia ndani muda wote atakaorejea, iwe ni usiku mkubwa au hata asubuhi ya mapema. Yeye akirejea ataufungua mlango kwa funguo yake ya ziada, kisha ataufunga ule wa grili kwa funguo pekee alionayo. Nilipoona hivyo, nikaenda sebuleni na kufungua mlango wangu taratibu sana. Nilipotoka nikafuata korido kwa kunyata mpaka kwenye mlango wa kutoka kwenye hii nyumba kubwa. Hapo nikaufungua mlango mdogo, kisha nikaanza kutekenya taratibu mlango wa grili ili nipate kwenda nje. Mpaka hapo sikuwa namuona tena yule jamaa niliyemshuhudia dirishani. Niliamini kabisa atakuwa upande wa ule wa nyumba wa vyumba ambavyo mimi sikuwa na uwezo wa kuviona kwa dirisha langu la hapa mlangoni. Palikuwa panaishia kuona kwenye store tu. Huku kwingine ni kona iliyo mbali na macho yangu, na shaka langu likawa kwenye iko mbali na macho yangu. Shaka langu likawa kwenye ile nyumba ambayo grili yake iko wazi. Mule ndani kuna mwanamke na mtoto mdogo wa miaka michache. Nilipomaliza kufungua grili ile, kabla sijaisukuma kwa nguvu ili niende nje, nikasikia sauti kali ya kike, "Mwizi!" Kufumba na kufungua, nikamwona mtu akipita kwa kasi kubwa. Alikuwa ni yule bwana nilimshuhudia dirishani. Nikasukuma grili na kutoka ndani kwa kasi, lakini kabla sijafanya chochote, bwana yule amekawa amesharuka ukuta na kuyoyoma kule korongoni. Sikuelewa alirukaje ule ukuta kwa kile kimo chake. Ni kama vile alikuwa na springi kwenye miguu. Nilijaribu kufanya kama yeye, lakini niliishia kujiumiza tumbo na kurudi chini nikiwa na michemko ya kutosha mkononi. Kazi ikabaki kusema, "Wewe wewe wewe, utakufa mbwa wewe," huku nikiwa sina lingine la kufanya. Muda kidogo karibia karibia kila mtu akawa ametoka kwenye chumba chake na kuja kuniuliza nini kimejiri, kwa sababu sauti ya mwizi mwizi iliwashtua kutoka usingizini. Hivyo hapa kukawa na zogo kiasi, kila mtu akisema maoni yake, lakini kubwa ni hali imezidi. Hii ni hali imezidi, inabidi mwenye nyumba aongeze hata mistari miwili ya tofali kwenye uzio ili kuongeza urefu wake, na pia achomele lile geti dogo kwa chini, kama sio kuweka jipya kabisa. Wakati haya anaendelea, mimi nikafanya kutazama kule kwenye nyumba kubwa. Hamaki nikaona mtu amesimama koridoni karibu na mlango. Kwa sababu ya uhafifu wa ile taa ya barazani, na mtu yule alikuwa amesimama kwa ndani kidogo, haikuwa anaonekana vyema, lakini kwa kile kimo chake nikahisi huenda mtu huyo ni yule mke wa Bigi. Kwa kujihakikishia nikasogea karibu ili nipate kumuona mtu huyo, lakini cha ajabu aliponiona anajongea akakimbia upesi kama mwizi. Ha! Nikabaki nimehamaki. Akijikwaje?
Nikidhani nimeona vya kutosha, lakini kumbe ule ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa mengi yajayo, mwanzo wa kuamini mwanamke yule, ama tuseme familia ile haikuwa ya kawaida kabisa. Mpenzi msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu pendwa ya Jirani Yangu. Usikose kufuatilia kisa hiki cha kusisimua, ikiwa ni hatua yake ya pili ambayo itakujia hivi punde. Kama umesahau kusubscribe, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Chao. Sina mic, eh.